Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha, ayati za mwisho mwisho. Tulisimama katika aya ya 132. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Tubakia kipande cha mwisho hichi. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taban ili yafikie watu wote mpaka siku ya Kiyama, inapitia kwake, na heshima kubwa aliopewa kwamba wewe pokea, walinganie watu, kum faandhir, waonye watu kwa yale unaoshushiwa wewe. Ikawa yeye ndio kudwa hasana, kigezo chema kwetu sisi, kwa sababu kile anachokifanya anapokea direct zile amri zinazokuja, fanya na usifanye, fanya hichi usifanye hichi. Waamur ahlaka, hii peke yake dalili kuonesha mwenye kusema ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kusemezwa na kuambiwa kupewa amri hii ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kupewa yeye ahlaka, ahli yake, familia yake, wakeze, watoto wake, ahlak, kila anaingia katika ahli, familia. Wakasema watu, huo ndio mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa jambo manake ndio lishafika kwa watu wote. Kwa hivyo akipewa ahli yake, kwa hivyo na yeye kakwambieni, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama nyinyi kweli mnampenda Allah nifuateni mimi, kila nilichoamrishwa nikafanya na nyinyi fanyeni. Kama mtafanya hivyo, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na atakughfirieni dhambi zenu. Ina maana kwamba akiambiwa waamur ahlaka, waamrishe ahli yako bisalah wastabir alaiha, maanake kaambiwa yeye na familia yake, na yeye baadaye anaeleza watu wengine. Wakasema hii neno ahlaka anakusudia umma almuhammadiya wote, anaingia katika neno ahlaka, na anawaarifu watu waumini banake ikiwa hivi kwa hivi, lengo ni moja, amri inatoka kwa Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea, anaifundisha, inaenea, ikawa watu wote wanajua jambo lolote. Kwa hivyo waamur ahlaka bisalati, lakini sio umwamrisheni tu waamrishe sali, waamrishe wasali na wastabir alaiha, na wewe mwenyewe ujikaze kwa tabu yote na mashaka yote utakayopata katika kutekeleza jambo hili. Halafu ikiwa utatafuta sababu, mimi naenda kutafuta riziki, nikifanya kazi siwezi kupata time ya kufanya ibada, la nasaluka rizqa, sisi wenyewe tumetakafal kwamba tutakupa riziki. La nasaluka rizqan ya Muhammad, na waambie waumini wote kwamba tumuulize yote riziki, kwamba lipa riziki, lipa haya mafunzo uliopewa na maamrisho haya atakaolipe deni, la abadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuamrisheni, wallahu yadhmanu lirasulihi rizq, ampa dhamana kwamba riziki itakufika tu, isikushughulishe riziki ihtimam bihi an iqamati dinihi, an iqamati dinika ya Muhammad, Isikushirishe kuchukua himma juu ya kutafuta riziki mpaka ikakuharibia ibada zako. Nahnu narzuquk, yani rizquk alaina kad takafalna bihi. Hivi ndio wanaosema Mwenyezi Mungu kwamba sisi tushachukua jukumu la kukupa riziki yako, kama takafalna bi arzaqi alkhalaiki kulluhum, kama tulivyochukua jukumu la kumlisha kila mmoja, kila kiumbe katika viumbe alivyoviumba, si binadamu tu, khalaik kulluhum, kabeba Mwenyezi Mungu eh? Na kwa hivyo kama ilivyokuja katika Surat Hud mwanzo wa juzu ya 12, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kinachokwenda katika ardhi. Dabba allati tadubu ala al-ardh, ni kwenda katika ardhi, hakuna yote katika kiumbe ila Mwenyezi Mungu ametakafal ala Allahi, ni jukumu juu yake mwenyewe Mwenyezi Mungu aliwaumba, atawapa riziki zao, illa ala Allahi rizquha. Naam. Kwa hivyo ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametakafal kwa kila mmoja na riziki yake na viumbe vyote, fakaifa biman qama biamrina, itakuwa hali gani yule mtu aliyesimama akajitahidi kwa kutekeleza amri zetu, mu'min haqqan washtaghala bidhikrina, akajishughulisha katika kutudhukuru, kaifa itakuwa riziki yake? Rizqun mubarakun kafia, riziki yake inakuwa nini? Inakuwa yenye baraka kabisa. Naam. Kwa hivyo ilikiwa ni tusishughulikie sana mpaka tukapoteza time zetu zote. Time ya kazi yatosha, omba tu aghfir dhunubi waftah li ababa fadlika. Ukitoka msikitini ingia katafute rehema zake, rabbi ighfir li dhunubi waftah li ababa rahmatika, tufungulie rehema zako, tukuja kukuabudu wewe na kusali na kuomba dua na kusoma darsa hizi. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu kakugawia time. Hata wengine wakasema hiyo atrafa nahari ilipokuja msabihi na mumshukuru msabihi bihamdi, ili iwe nini katikati ya taraf mbili, ncha mbili, mapema na mwisho nini, iwe jishughulishe na kutafuta riziki. Lakini time zilizobakia ana laili na hina tumsuna hina tusbihuna, nyakati kadha kadha, isiyokuwa nyakati za kazi, mtafute riziki, mtafute riziki ya akhera, mtafute nini, mjishughulishe bijalbi saadati alabadiya, kwa kutafuta na kuivuta nini ile furaha ya milele ya peponi. Walaqibatu liman ittaqa, sindomalizika aya. Walaqibatu, na mwisho mwema, fi dunya wal akhirah, ipenyeze kutoka kwako mwenyewe hii kwamba maelezo walaqibatu hapa hapa duniani, mwisho mwema utapata, au sio? Sio walaqibatu ya peponi tu, liman ittaqa, kwa yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Walaqibatu lilmuttaqin, siko aya nyingine. Kwa hivyo liman ittaqa bimaana lilmuttaqin, ha walaqibatu, aqiba, uqub, nyuma, baada, aqiba nyuma. Aqib kulli sala la tadharunna, msiache aqib kulli sala tasbih 33 wa tahmid. Aqib yani kitu kinachokuja baada yake, yaqubuhu kadha kadha, inafuatia kadha kadha. Alaqiba, na linakuja neno iqab, adabu. Akifanya kitendo hichi mwisho wake nini? Inakuja atalipizwa, atatiwa adabu na atapata adhabu. Kwa hivyo kuna aqiba na iqab, tilka uqba dar. Kwa hivyo walaqibatu inakuwa hapa ile mwisho ulikuwa mwema litaqwa. Moja katika maana hii ya ain qaf ba mema, kwa kama yale utakayopata siku ya akhira, aqiba. Naam. Walaqibatu littaqwa walaqiba lilmuttaqin. Sawa. Haya, tunaingia aya nyingine sasa. Waqalu laula yatina biayatin min rabbih, Awalam ta'tihim bayinatu ma fi as-suhuf al-ula وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Na hii maana aya hii tukitizama, waqalu, na walisema, wamesema nini? Laula yatina, lau ingelitujia, lau la yatina, hal hapa kwa nini hakutuletea? Limadha la halla pia maana halla kwa Kiarabu inatumika maana laula hina, laula yatina, lau au kwa nini hakutuletea biaya. Aya hapa bimaana miujiza miujiza kama walivyoletewa Musa fimbo na mkono na nyinginezo, na Isa kuweza kufinyanga udongo ukawa ndege biidhnillah, akawa na ruh biidhnillah taban. Saleh, naqat Saleh, ngamia na miujiza mingine Nabii Ibrahim kutokuungua katika moto, naru naru kuni bardan salama ala Ibrahim. Mitume amekuja na miujiza yao, miujizat hisia ya kuweza kuhisi na ukaona athari yake pale pale mbele ya macho. Lakini hii inakuwa kwa wale wenye kuishi na kuona. Taib, akishaondoka miujiza ishakufa. Na hivi ndivyo walivyokuja mitume kwa kaumu zao, kwa umma walikuwepo katika watu wao, ndio wanakuja kwa kila mtume kaja kwa umma wake na kwa wakati wake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kwa umma wote, ulimwengu mzima na wakati wote mpaka siku ya Kiyama. Bila shaka miujiza yake haiwezi kuwa ile ya kuonekana kumalizika kwake kwa kuondoka yeye tu, ilibakia ni story tu. Alikuja Musa akafanya, alikuja Isa na kwa story. Lakini ikiwa story hiyo kwa kuelezea hivi hivi tofauti na unavyoipata story ile kwa maneno ya Allah mwenyewe katika Qur'an, pale unapoona kwamba hii ni sidq kalam, kwa sababu yeye ndo aliumba na kila kitu kinakwenda biamrillah. Sasa waqalu, na akasema laula yatina biaya min rabbih, lau angelituletea miujiza yote kutoka kwa Mola wake kweli. Hayo yote mliopewa bado haijaa miujiza tu, yote mlioona mbele yake, maisha yake kabla ya kushushwa wahi miujiza. Siku moja hajasema uongo, mpaka nyinyi wenyewe hamjampa mtu yote sifa sadiqul amin ila yeye tu. Sasa kitu gani unachofanya mkataa ili jambo ambalo nyinyi hamlipendi? Maana litatuharibia utajiri wetu, starehe zetu, ulevi wetu, starehe zetu za kila aina. Tukifuata hivi tuamini kwamba mtu mwangu atakosana mie. Sasa hivi wanapinga. Lakini inapokuja kauli kama hii, kwa nini siseme miujiza? Nataka miujiza. Qur'ani bado hajaitambua, kwa sababu wanapinga, wanatafuta kila kipengele cha kuweza kupinga, akaona kwamba nini hichi hakifai kuwa ni kitabu cha dini. Wakasema mchawi, wakasema asatirul awwalin iktatabaha, asatirul awwalin, visa tu vya zamani tumekuja visa Musa, cha Isa na Adam, sijui nani, visa hivyo zamani. Katafuta mtu amwandikie, basi akaandikia. Waqalu, wakasema laula yatina biayati min rabbi, inotoka kwa Mola wake mlezi. Awalam ta'tihim bayinatu ma fi suhuf alula. Hapa anaambia nini? Je, haikuwafikiria dalili wazi kabisa, dalili ya yale yaliyomo katika vitabu vya kale, suhuf alula. Lakini kabla kuelezea hii, tutazame hii nini hii, wanataka miujiza. Kwani walisema, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na kama unataka kujua, fungua Surat Isra. Wakati Surat Isra aya za mwisho mwisho huku zinaelezea yote yale kwamba waliotaka. Tukianza aya 89 katika Surat Isra, Allah anasema nini? Walaqad sarafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, hakika tumewaeleza watu katika Qur'ani hii kwa kila mfano. Faaba aktharu nnasi illa kufura, wengi wa watu walikuwa wanakataa isipokuwa kwa nini? Kwa makafiri, kukanusha tu, na kukanusha kwao waqalu, ndio aya 30 aya min rabbihi, hizi aya wamesema waliotaka wao, waqalu lan nu'mina laka, hatukuamini hata tafjurana min al-ardhi yanbua, hatukuamini mpaka ututimbulie chemchemu katika ardhi hii. Taib, au nini tena? Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inab, tataka uwe na kitalu kizuri cha mitende na mizabibu fatufajira al-anhara, tukone hivi unatu utupitishie ndani yake mito anhara, khilalaha, ndani yake tafjira, yatoa yanatoa maji kwa wingi, tuone yenye kumiminika tu maji. Taib, na nini tena? Au tusqita samaa kama zaamta alaina kisafa, au utuangushie mbingu vipande vipande, kisafa, vipande vipande, kama unavyosema unavyojigamba kwamba wewe mtume sijui nini, tushishie kama ulivyodai wewe kwamba nini. Mmedai kitu gani jamani? Nimekuleteni wahi huu, maneno, ithbati, dalili zote hizi, lakini nyinyi mnataka miujiza hisia kama alipoa Musa na alipoa Isa na alipoa Nuh na alipoa nani Saleh na wengineo. Halafu kisha semani kama zaamta kisa au taatia billahi, he kubwa hii, au tuletee Mwenyezi Mungu pia wale malaika na malaika wake kabila hivi hivi tunawakabili uso kwa uso anavyotaka. Na nini tena? Bado endelea, semeni tu. Wanasema au yakuna laka baitun min zukhruf. Hii dalili ya kuonyesha Mtume sasa alikuwa na nyumba si nyumba la si chochote, ila kitu tu basisa cha kujihifadhi, cha kujistiri. Au yakuna laka baita min zukhruf, nyumba yako ya zukhruf ya mapambo mazito mazito, madhahabu na nini. Au talqa fi samaa, sababu kapaishwa, au pae katika mbingu tukuone hivi napaa. Sababu kisha kwenda zaidi huko kwamba uone anapaa tu, kisha kwenda mpaka mbinguni kwa Mola wake, kachukuliwa na buraka au talqa fi samaa. Na hiyo moja ilikuwa katika mushkila kwamba nini, kwamba kupelekwa kule, subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, kwamba hili ilikuwa, tizama aya hii mwanzo imesema subhana alladhi asra, juzu ya sura Isra, na hapa anataka pia au tarqa fi sama katika sura hii ya Isra, au tukuone unapaa hivi unakwenda juu kama ndege inaporuka hivi hata. Sababu angelikuja sasa usingelitia sababu hii, wakaona madege na maroketi 80 yanapokwenda juu, hii sababu isingelikuwa kama jambo ambalo binadamu anaweza kufanya. Au talqa fi samaa walan nu'mina liruqiyak, wala tuamini kupaa kwako, hata tunazil alaina kitaban naqra'u, ili pale unaposhuka tuone mwisho. Naona umeondoka mikono mitupu, sasa hivi nakusheni kitabu, asomeni. Wallahi, subhanallah. Tazama jawabu ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa dogo kabisa. Qul subhana rabbi, subhana rabbi, aliyetakasika na kila sifa za upungufu, sifa za uoga, sifa za upungufu, sifa za kutokuweza kufanya jambo, ni si yeye mwenye Allah aliyekamilika. Sisi sote wapungufu, hatuwezi kufanya yote. Waambie anayefanya hayo ni mwenyewe Mwenyezi Mungu alionituma. Subhana rabbi, Kwa nini mnataka kufanya hivyo? Kwa nini nimekwambia nini? Mimi naweza kufanya hivi na hivi. Nimekwambieni hii dalili kwa Mwenyezi Mungu kwamba yuko Mwenyezi Mungu na alivyoviumba vitu vyote hivi, na anataka muabudu basi. Qala subhana rabbi wama kuntu illa basharan rasula, mimi si chochote kwani mimi nani isipokuwa ni mwanadamu na mtume nilotumwa naye, ila basharan rasula. Kwa hivyo huu ndio uliokuwa hii ndio ilikuwa jawabu yao na talabati zao zilikuwa hizi. Kwa hivyo wakaambiwa la kul nahnu narzuquka wal aqibatu taqwa qalu lawla yatina biayati min rabbih awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhuf al-ula, haijajia baina dalili ulikuwa wazi kabisa yale yalikuwa fi suhuf al-ula. Zama tunasoma katika sura al-A'la, sabih isma qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Au sivyo? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, mmefadhilisha maisha ya dunia, wal akhiratu khairun wa abqa. Na ukitizama hapa Mwenyezi Mungu anasema jihimizeni, wastabir alaiha katika sala, amru ahlaka bisalati la nasaluka nahnu narzuquka wal aqibatu taqwa. Akasema tia juu kule kwamba nini kabla ya hapo akasema nini, wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Haya yote yasikushughulishe, la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya. Haya ni mapambo ya maisha ya dunia. Linaftinahum fihi, ndio watie mitihanini. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa bal tu'thiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi suhufi al-ula. Na hao pia wameelezwa na hapa wameelezwa. Kwa hivyo yalikuja dalili simekupeni kule vipi katika vitabu ambavyo mnajua haya yametajwa kule, visa vyote vilivyokuja vikaelezwa katika Qurani hii ambayo vitu mtume kadha wa kadha kwa ukamilifu na kwa usahihi na kwa haki kabisa. Haya yote hajatosha, bali unataka nini? Au lam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufi al-ula, yalikuwa kule bayina yamekuja huku, yale yalikuwa sahihi katika vitabu vya kale vyote vimeripitiwa kwa ni sahihi, na vilivyokuwa si sahihi katika vitabu vyao basi hivyo ndivyo chopekwa na kutuatiwa na kuongezwa na kubadilishwa maneno. Imekuja Qurani muhaiminan alayhi, kwamba kutaka uthibitisha vyote vilivyokuja kabla, tazama Qurani nasema nini. Ikiwa ipo katika Qurani basi ile ni kweli katika vitabu hivyo, hakuna katika Qurani ule ni uongo au umebadilishwa maana imetajwa kitu kile lakini kwa mfumo mwingine na maalumati mengine, la pamechezelewa. Kwa hivyo ukitizama katika kuja kwa Qurani, kuja kwa miujiza ya milele mpaka siku ya Kiyama. Qurani ndio miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika Qurani unapata kila kitu, mustajidat yenye kurenew kila mara, renewal of things kwa mujibu wa aya zilizokuja mpaka hivi leo. Aya zinathibitisha kwamba hichi kitabu kwa ajili ya karne zote na muda wote mpaka siku ya Kiyama. Na kila siku wanagundua jambo, wanakuta katika Qurani zamani tumeumba mbingu na wa inna la musiun, tunaipanua kama anapanda juu, kaannama yasaadu fi samaa dhiqan haraja, mtu anaipaa mwenye kufuru na nini, basi anahisi kifua chake kinamkera, anaona kwamba hawezi, kama amebanwa, anahisi kama kwa dhiqan haraja, kaannama yasaadu fi samaa, kama kwamba anapanda kwa tabu kwenda juu. Mtu anayepanda mbinguni, air pressure inapungua, hali ya hewa inakuwa nini, dhaghti yake ndogo, kwa hivyo anapata tabu. Usione ndege zinakwenda futi 40,000 30 na ngapi elfu kwa juu na kwenda masaa nenda rudi, yote artificial leo anatumia ndani. Sio maana wangelikuwa hakuna hewa ya kubuni yakawekwa ndani kwa ajili ya watu kuvuta, basi wangelikufa mbali kuna. Leo ukipanda milima tu juu kabisa huko unaona namna gani dhiki yani kuvuta pumzi. Haya, leo ukitizama fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hamuoni miujiza kiwiliwili vipi ilipo. Subhanallah, yani Qurani zimetaja mambo Leo wanapokwenda wana science wakagundua mambo wanajisifu wenyewe kama njoo njoo, Qurani ishasema. Kwanza marahil stages of development, marahil tatawur, stages ya development katika kiwiliwili cha binadamu toka tone linapoingia ikatoa baada yake mtoto kwa miezi yote 9, stages zote zilizopita of development zote zimetajwa. Kwanza ameumbwa min turab, thumma min nutfa, alaqa, mudgha, mukhallaqa, ghair mukhallaqa, halafu kisha baadaye mkatengenezwa idham, fakasawna idhama rahma, halafu baadaye thumma anshanahum khalqan akhar. Ayat ayat ayat, na mengi mengi mengineyo yametaja Qur'ani, miujiza tupu, mambo ya bahari, mambo kila aina ya nini ya science utakuta dalili ndani yake ya kueleza utukufu wa hii Qur'an. Na hata hivyo unaposema this is not a book of science, hutupia tu aya pale aya pale aya pale, yakaelezwa mengine yalokusudiwa. Ile aya inawekwa pending kwa ajili ya nini? Nendeni kavumbueni mambo, ile aya imewekewa. Haijawa aya ndo darasa yenyewe katika sura ile, aya ile kutupiwa tu mfano tu, halafu huyo kaendelea katika ile yalokusudiwa. Na ndio kwa maana akasema Zakir Naik anapenda hii kauli hii, Qur'an is not a book of science. Hata zilikuwa kuna ayat mamia ya aya zenye kuelezea utukufu wa kitabu hichi, kwamba ametaja mambo ambayo yalikuwa hayajulikani hata karne 2 3 4 nyuma walikuwa hayajui, wamejua sasa. This is not a book of science, it's a book of signs. Kitabu cha nini? Cha science, ayat na miujiza. Kwa hivyo hapa ukisema waqalu laula yatina biayati min rabbi awalam ta'tihim bayinatu ma fi suhufi alula. Mtu yote anayesema leo, ikiwa yeye ni alim aliyesoma aliyobobea katika elimu mbalimbali, anachokitaka atakuta katika akhlaq, katika tabia mbalimbali, katika masala ya sayansi. Wewe sema tu field yako ipi katika uliosoma yako, katika madigrii mpaka ma PhD manini, ukawa profesa hali ya juu kabisa, katika field yako utatolewa ayat sio moja. Wewe mwenyewe kwa sababu umebobea katika elimu ile, unajua kwamba hichi hakiwezi kuwa kimekuja kwa mtu binadamu. Hajakosea Abul Walid kwa kusema innahu ya'lu wala yu'la alayhi. Kauli hii itabakia mpaka siku ya Kiyama. Qur'an ya'lu, iko juu kuliko vitu vyote, wala hakuna kitabu chochote kimekuja juu yake, wala yu'la alayhi abadan. Na vipi itakuwa na ilhali maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah la yu'la alayhi abadan. Kwa hivyo ukitaka bayinata ma fi suhufi ula, Qur'ani haijawacha kitu, imekuja adilla, dalili kadha kadha na bayan mbalimbali, bado unataka nini tena? Kwa hiyo inshallah zimebakia aya zetu mbili hizi, tutazimaliza kwa darasa ijayo biidhnillah. Wabihadha naktafi. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.